Kuna wakati tulizungumza na mheshimiwa diwani kuhusu hela za taka. Hela ya taka pia imekuwa ni changamoto. Kuna familia zingine hata ukimdai hiyo shilingi 2000 hawezi kutoa, na kuna wakati mpaka wanapita na magari, wakikukuta haupo nyumbani wanakamata mtoto, wanasema utakuja kukombolewa na mzazi wako mbele ya safari. Kwa kweli hiyo 2000 ya taka pia imekuwa ni changamoto. Kuna mtu ambaye hawezi kuilipia hata hiyo hela. Unakuta mtu yuko kazini, mtoto amekamatwa nyuma, unapigiwa simu eti hela ya taka inadaiwa, mtoto amekamatwa. Hiyo pia ni kero, imekuwa ni changamoto kwa watu. Na mheshimiwa diwani alituahidi wakati wa ilani yake akasema, nitalifanyia kazi, haitalipwa hiyo shilingi 2000, aidha itabaki 1000 ile ile. Kwa hiyo mtu akishapata vyake biashara imeisha. Kwa hiyo pambana na hali yako, yeye apambane na ya kwake. Hiyo pia ni kero kwa wananchi, tunaliona, lakini tutafanyeje?
Hii fedha ya taka ya shilingi 2000 inapitishwa na baraza la madiwani, inakuwa kama bylaw, na sisi tuna kazi yetu ni kusimamia. Lakini sheria hairuhusu hawa wakala wa taka ambao wameshinda tenda hii, ambao wanapewa mamlaka na ofisi ya halmashauri ya jiji kumkamata mtoto. Ni swala ambalo haliruhusiwi. Lakini kwa swala la bei ni sheria ambayo imepitishwa na baraza la madiwani. Bei yote ni uniform kwa masuala ya taka. Lakini mwananchi huyo kama nadhani itakuwa vema tuwasiliane kama hawa wakala imefikia hatua ya kumkamata mtoto, hakika sio sahihi. Kabla ya kuondoka hapa tutaacha namba zetu na kuhakikisha kwamba tunawaita hao watu ofisini kuona ni kwa nini wamemkamata mtoto. Lakini sheria hizi za taka ziko wazi. Mtu anaposhindwa kulipa fedha ya taka, inatakiwa umlete ofisi ya afisa mtendaji wa kata, na sisi tuangalie kwa namna ambayo inaona inafaa, tutoe onyo na tuangalie utaratibu mwingine ambao sheria hizi ziko wazi. Unaweza ukamchukua mtu mzima ukampeleka kituo cha polisi akapelekwa mpaka mahakamani kabisa kushtakiwa kwa sababu umeshindwa kutekeleza zile bylaws ambayo tumejiwekea wenyewe. Mheshimiwa Katibu.
Na hapa namba yangu kwa sababu nitafuatilia. Kwa hiyo haya yote ambayo tumeongelea hapa, afande, yale yote ya ulinzi na usalama tuyamalize. Ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, hatushindwi. Mwenyekiti wa kata, kata ni ya kwako hii, wewe ndo mwenye ilani. Kwa hiyo tusaidie. Haya yote ambayo tumeelekezana hapa yafanyike kwa wakati na yaishe. Yakija kwangu mimi nikirudi tena hapa, sitakuwa tena na rangi hii, naweza nikaa nimeshakuwa mweupe. Wananchi oye!